Wananchi ambao wapo kwenye eneo hili la Mwandobano wanaofanya shughuli zao mbalimbali, wanafanya shughuli za kilimo, wanafanya shughuli za ufugaji, wasiondolewe kwenye maeneo yao. Wilaya, mkoa na sisi taifa hatujui kila mmoja wenu anamiliki shamba kiasi gani, ana mifugo kiasi gani, ana familia ya watu wangapi. Tunaunda tume ya serikali ambayo itaanza kazi mara moja. Watapita wote kaya hadi kaya kuja kuwaona mashamba yenu, mali mnazomiliki, na kwamba baada ya kumaliza tathmini hiyo tutajua hata idadi ya kaya zilizoko humu mpaka sasa hivi hazijulikani kwa sababu hazijawahi kuhesabiwa. Wananchi walioko humu wana mashamba kiasi gani na yenyewe hatujui kwa sababu haijawahi kuhesabiwa wala kujulikana. Lakini vile vile mna mifugo kiasi gani, ili tufahamu tunapopanga matumizi bora ya ardhi tujue kwamba kuna maeneo pia mifugo nao watahitaji kuchunga. Kwa hiyo tunaamua kutengeneza mkakati ambao unaenda kuondoa ugomvi huu, mkakati ambao utaenda kuleta mapenzi na mapendo mema baina ya wananchi hawa wa taifa moja, wa nchi moja, wa serikali moja, ambao hawana sababu yoyote ile ya kugombana, na zaidi ya hapo washikamane katika kuleta maendeleo ya nchi yao. Hii timu mnayoiona ina wataalamu kutoka sekta mbalimbali, wanaenda kufanya kazi kubwa sana. Hii leo ambao nyinyi imewasumbua miaka nenda rudi hamjui majawabu, hawa wanaenda kutoa majawabu, na wataweza kutoa majawabu tu endapo watakuwa wakweli, endapo watakuwa waonei mtu, endapo watakuwa wasikilizaji wa makini na kujua chanzo cha mgogoro wenyewe. Sasa ninavyowaambieni, migogoro hii serikali tumeunda kamati za kufuatilia migogoro na bunge limeunda kamati za kufuatilia migogoro zaidi ya kamati 19. Hizi kamati zote zilitoa mapendekezo mbalimbali. Haya mapendekezo hata 5% ya utekelezaji wake hayajatekelezwa. Ina maana kwamba timu hizo zote, zingine zina miaka 10, zingine miaka 3 zilizoundwa zikatoa mapendekezo, utekelezaji wa mapendekezo yake hata 5% hazijafikiwa. Na hiyo ni hiyo hiyo tu, kwa sababu mwisho wa siku namkabidhi afisa mmoja wa serikali aende akasimamie jambo hilo, akili yake feki, hafikirii kwa mapana. Matokeo yake badala ya kwenda kumaliza mgogoro anaenda kukuza mgogoro au kutengeneza mgogoro mwingine. Kwa hiyo serikali inatumia fedha nyingi, kila wanaunda tume. Leo tume ya kufuatilia mgogoro wa Uvinza, kesho tume sio ya kufuatilia mgogoro wa wapi. Fedha wale watu wanalipwa fedha, matokeo yake wanayoyapendekeza hayasimamiwi na wala hayatekelezwi, na wala hawaambiwi kama walioyapendekeza hayawezi kutekelezwa.